Naitwa Profesa Anna Sikira, mimi ni naibu rasi wa ndaki ya Mizengo Pinda ambayo ni ndaki ni mojawapo kati ya ndaki katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Morogoro. Ndaki hii iko mkoa wa Katavi. Kwa mara ya kwanza tunaishukuru serikali, lakini pia tunashukuru chuo kwa kuweza kupanua wigo wa shughuli zake kutoka kule mkoani Morogoro na mikoa mingine, lakini sasa tuko katika mikoa ya pembezoni ya huko kusini kuweka huu mpango mzima wa maonyesho ya Nane Nane. Hii tunajua ni kazi nzuri ya kiongozi wetu mkuu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu hata vyuo vikuu kuweza kuwepo katika maonyesho haya, na lengo kubwa kwa kweli ni kufanya wananchi waweze kufahamu kwamba kuna vyuo gani viko katika nchi. Natoa hizo degree au shahada ya kwanza pamoja na diploma pamoja na certificate zinazoendana na mazingira tunayokaa. Kwa mfano, tumesema tunatoa astashahada ya kuongoza watalii pamoja na uwindaji salama. Shahada hii inatolewa mahali kule kwa sababu kama mnavyojua mkoa wa Katavi una mbuga za Katavi, lakini pia una mapori tengefu mengi ambayo yako pale kwa ajili ya mafunzo. Kwa hiyo tumeona tukipeleka hii fursa kule, watu wengi watajifunza, wananchi wa kule wataweza kuhamasika na hatimaye tutakuwa tumeitangaza nchi yetu kwa njia ya utalii. Lakini pia tunatoa diploma ya uzalishaji mazao kwa sababu katika mkoa wa Katavi ni mmoja kati ya mikoa maalum ambazo zinalima kwa wingi. Kwa hiyo tumeona kwamba vijana wetu watakapokuwa wanajifunza watatembelea wakulima majirani na hatimaye wakulima watajifunza na wataweza kulima kitaalamu. Lakini vivyo hivyo tumesema shahada ya kwanza tunayoitoa kule inahusiana na uzalishaji na uchakataji wa mazao yatokanayo na nyuki. Tunajua kabisa mkoa ule una vegetation nzuri ambayo ni kwa ajili ya ufugaji wa nyuki, na kuna miti mbalimbali ikiwepo miti ya miombo ambayo hiyo ni maalum kwa kuzalisha asali. Kwa hiyo kuna nyuki wengi na hivi wanafunzi wetu hawapati shida kwenda kujifunza kwa vitendo. Lengo kubwa ni kwamba hatutaki kuwapa wanafunzi nadharia. Tunataka wanafunzi wetu wasome nadharia darasani, lakini watoke nje wakajifunze kwa vitendo. Napenda pia kuishukuru serikali sana sana. Kwa mara ya kwanza katika mwaka huu imetangazwa rasmi kwamba wananchi wataingia katika maonyesho haya bure pasipo kulipa chochote. Hii kwetu ni fursa kubwa sana kwa sababu tunaamini kabisa kwamba watu wengi watapata fursa ya kuingia mahali hapa na kujifunza. Kwa hivi serikali kwa kweli imefanya jambo jema sana na tunaamini kabisa kwamba wananchi wengi watanufaika na uwepo wetu na uwepo wa maonyesho haya na hivi watajifunza kwa wingi.
Majina anaitwa Tambaru Wilson Alphonse, ni afisa kilimo katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kampasi ya Mizengo Pinda inayopatikana katika mkoa wa Katavi. Chuo chetu cha kilimo kina katika kampasi ya Mizengo Pinda kina kozi ya stashahada ya kilimo kwa ujumla, na kupitia kozi hii chuo chetu tunazalisha wanafunzi walio wabobevu, waliobobea katika swala zima la kilimo na walio vizuri katika upande wa vitendo, wanaweza kufanya kwa vitendo shughuli zao za shamba, na kupitia serikali kutenga bajeti kubwa kwa ajili ya kuimarisha sekta nzima ya kilimo kwa sababu ni uti wa mgongo wa taifa letu. Kupitia SUA tunatoa wataalamu ambao wataisaidia serikali, pia wataisaidia jamii na wakulima kwa ujumla kusambaza ile elimu wanayoipata katika chuo cha kilimo cha Sokoine kampasi ya Mizengo Pinda ili kiweze kuleta tija zaidi katika jamii kwa ujumla na serikali ipate faida kutokana na bajeti inayotengwa kwa ajili ya masuala mazima ya kilimo. Tupende kualika wazazi pamoja na wanafunzi wote waliohitimu wenye vigezo kujiunga na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kampasi ya Mizengo Pinda ili waweze kupata elimu nzuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya kilimo.
Kwa majina naitwa Evaristus Alois Magani, ni mwadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Niko katika kampasi ya Mizengo Pinda inayopatikana mkoani Katavi. Na katika kampasi yetu ya Mizengo Pinda tunatoa kozi tatu. Kozi ya kwanza ni shahada ya usimamizi rasilimali nyuki.
Kozi ya pili ni stashahada ya usimamizi wa mazao, na kozi ya tatu ambayo inapatikana ni astashahada au cheti ya uongozaji wa watalii na uwindaji wa kitalii. Kwa hiyo ni chuo ambacho kimeanzishwa kimkakati na kinatoa elimu ya mambo haya matatu, na hasa wanafunzi tunajaribu kuwapa elimu kwa vitendo zaidi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.